Asante sana kwa ambaye umezidi kuifuatilia chaneli yetu na kuipa nguvu izidi kukua siku hadi siku. Kama hujasubscribe ni kuombe kufanya hivyo, kisha tutapata fursa ya kujifunza vitu mbalimbali kupitia chaneli hii. Wakati timu ya Dar es Salaam Young Africans ikitangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara juzi, tulishuhudia wakiweza kumtangaza Bwana Lazarus Kambole ambaye ni raia wa Zambia kuweza kuungana na mabingwa hao wa nchi katika michuano ya kimataifa kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Na baadaye tuliona Simba ikimtangaza mshambuliaji wa kimataifa alikuwa akipiga katika klabu ya Zanaco Bwana Moses Phiri kuwatumikia mabosi hao wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda wa miaka miwili hadi Juni 2024. Klabu hiyo imeelezwa kuwa katika mchakato mzuri wa kuimarisha safu yake ya ulinzi na kumsajili beki wa pembeni wa kulia kusaidiana na Shomari Kapombe ambaye mara nyingi amekuwa akisumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara. Imeelezwa kuwa mchezaji Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni raia wa Kongo mwenye umri wa miaka 29 alizaliwa Juni 18 mwaka 1993 na yupo tayari kuwatumikia mabosi hao wekundu wa Msimbazi licha ya kuwindwa na mahasimu wao wa jadi Yanga. Taarifa zinasema zaidi, mchezaji huyu amecheza katika vilabu mbalimbali ikiwemo GD Sagrada Esperança anayocheza kama kiungo hivi sasa. Pia amewahi kucheza vilabu mbalimbali ikiwemo AC Vita ambao walikuwepo akicheza Fiston Mayele, Jazidu Kapele, Moloko, Juma Shabani pamoja na wengine kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2017 kabla ya kuhamia kule Royal Excel. Taarifa zinaeleza zaidi kwamba Joyce Mutambala amebahatika kuitumikia timu yake ya Kongo tangu mwaka 2015 na kwa mara ya kwanza alicheza dhidi ya Zambia huku akiitumikia timu yake kwa zaidi ya michezo 15. Lakini taarifa kubwa zaidi zinasema kwamba meneja wake tayari ameshaweza kuzungumza na bwana Engineer Hersi Saidi ili aweze kwenda kuungana na wakongwe wenzake bwana Juma Shabani, Fiston Kalala Mayele, bwana Jazi Dukapele Moloko na pamoja na Yannick Bangala. Licha ya matarajio yake makubwa ni kutua pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kwa kiasi kikubwa Simba wameonekana kuweka dau nono ili kuweza kupata saini ya beki huyo. Ni nani unayemuona katika kupata saini ya beki huyo? Ni Simba au Yanga? Kumbuka hii ni Mtika Sports, sehemu pekee ambao unaweza kupata habari za michezo na burudani. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri. Huyo ni Joyce Lomalisa Mutambala.